Jambo mnalolifanya leo linaendana sana na hiyo kauli mbiu ya jubilei yetu. Kwa kuwa sisi ni jimbo kongwe, basi tunatarajiwa tuwe na ukomavu, tuwe na mshikamano, tuwe na ukarimu wa kushughulikia maendeleo yetu wenyewe. Mmeshanisikia nikisema kwamba kanisa kuu la St. Joseph lilipojengwa hakuna hata mmoja wetu aliyeambiwa achangie sadaka, aliyeambiwa atoe sijui mchango wa senti 50. Fedha zote za ujenzi wa kanisa kuu la St. Joseph zilichangwa na Wajerumani na kanisa likajengwa na Wajerumani. Nyie wana Kilimahewa juu, Mjerumani wenu yuko wapi?
Sisi wenyewe.
Mjerumani wetu ni
Sisi wenyewe.
Sasa semeni kwa sauti, Mjerumani wetu ni vipi vipi? Mjerumani wetu ni
Vipi vipi?
Vipi vipi? Sisemi ni kabila gani hilo, lakini basi hiyo ni kauli nzuri. Nafurahi kwamba mmejitokeza kwanza kwa adhimisho la misa takatifu, kusudi lile linalofanyika lifanyike kwa neema na msaada wa Mungu. Natangulia kuwashukuru wale ambao wamefanya majitoleo yao wakaingiza fedha kwenye akaunti na pengine leo wametuletea bank slip. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kanisani ni muhimu tusifanye usanii. Na watu wanakuja kwenye matukio kama haya, anakuja hapa anaomba kisemeo hiki, anasema mimi tatoa milioni 20, alafu mtazitafuta mpaka mchoke. Ameniambia hapa mpaka mkome. Sasa ndugu zangu, huwa tufanye mzaha na Mungu eti Mungu ndiye mpaji wa yote, au sivyo? Mungu ndiye mpaji wa yote. Na kauli kingi, toa vizuri. Kama amekupa kidogo, toa hicho hicho na hutafukarika. Hakuna mtu aliyekuwa fukara kutokana na kufanya majitoleo. Tunakuwa fukara tukiwa wanyimu, ni tukiwa wa binafsi na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kauli hiyo, kusudi tusirefushe maneno, ninaomba niwatamke wale ambao wamesha tambulika. Naomba nitambue familia ya au nimtambue mwakilishi wa familia ya Mbosa Ateho. Haya. Okay, hongera. Naomba nimtambue Esterius Ruikiza. Aha, asante. Naomba nitambue familia ya Mugabe. Asante. Naomba nitambue familia ya Lugibana. Asante. Naomba nitambue Oswald.